Right.
Martial arts.
Asante sana. Na ndugu brother wapenzi watazamaji, hakika kina dada wapenzi watazamaji, ni kwa design moja na iliyo kabambe tena zaidi, ni kwa design moja basi na iliyo kabambe tena zaidi. Moja kwa moja tunakuingilia hapa barishika basi ukipenda zaidi kwenye mwanzo mwanzo sinema. Nikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo sinema, mtazamaji, hapa barishika basi nakuja kukuonyesha kati ya technique na ambazo huwaga zinatumiwa kwa Shaolin Temple. Shaolin ni pahali watu wanaendaga kufunzwa vita.
Relied on speed.
Lakini wakati unajiunga hapa barishika basi mtazamaji na Shaolin Temple, unafahamishagwa vita unaitumiaga hapa barishika basi as a last resort. Sikiza, vita ni kitu ya mwisho na basi unaweza kutumia hapa barishika basi kwa maisha yako. Unafunzwa vita, lakini unaonywa usiwahi jaribu kupigana. Wana Shaolin monk wanakuwaga hapa barishika basi na technique tofauti tofauti. Ala, kuna wengine na basi wanapenda hapa barishika basi kupigana na fighting stick. Kuna wengine na basi wanapenda kupigana hapa barishika basi vita ya mkono. Kuna wengine na ambao wanapenda kutumia mauswadi na wana Shaolin monks manzi wanakuwaga mawazimu brother.
Crash, thrust and parry, and drive an attack home. Shaolin Saber is meant to have originated at the temple too. Again, speed and accuracy must also be essence.
Upande wa Asia kutoka hapa barishika basi kwa maninja wana Shaolin monk ndio na basi wanaogopewa. Kuna wengine na basi wanapenda kutumia mauswadi, kuna wengine na basi wanapenda kutumia mikuki, kuna wengine na basi wanapenda kutumia hapa barishika basi mkono kwa mkono. Yani kwa ufupi mtazamaji, kwa Shaolin Temple huwaga unafunzwa teknika tofauti tofauti. Unaona? Huwaga unafunzwa teknika na ambazo ni tofauti tofauti. Utapata kuna mtu amefunzwa hapa barishika basi kupigana na mapua. Utapata kuna mwingine amefunzwa technique deadly tena zaidi kama hii ya kupigana hapa barishika. So wewe unafanya ni kama kudance, lakini ni kutadika, unatadika mtu. Wewe utadhania hii ni odi dance, lakini sio odi dance. Huyu akikushika nani ama atumwe pahali kama marumaneti. Atumwe pahali kama marumaneti, watu wote wa marumaneti wanatorokea Moro. Habana machizo. We, ala, habana machizo mtazamaji, basi cheza, usijawahi jaribu basi kucheza na wanashauri na Shaolin Monka.
For a long time, Shaolin Kung
Technique wanakuwaga nazo na ambazo ni tofauti tofauti.
Shaolin Temple was a focus from the
Technique mtazamaji, nimekufahamisha ni tofauti tofauti na ambazo basi huwaga zinatumiwa pale kwa Shaolin Temple.
ground.
Wewe, na kwa Shaolin Temple kuna funza kwa hapa basi watu aina tofauti tofauti, lakini hakujawahi chomoka mtazamaji basi mwanamke yote na basi ameshawahi funziwa pale kwa temple. Shaolin versus Manchu ndilo title kamili la horror cinema. Shaolin versus Manchus ndilo title kamili ria horror cinema. Wakati na ambapo mtazamaji wakati na ambapo hapa basi serikali ya Mamanchus iliweza kutawala,
Break them into pieces.
iliona hapa basi wana Shaolin Temple wakiwa watu, yani wana Shaolin Monk wakiwa watu na ambao ni hatari kubwa, na kwa hivyo kukatumwa hapa bishu kipenda zaidi spy. Nataka ushike na ushike vizuri sana ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wana Manchus wanaogopa wana Shaolin Temple. Unaona? Wanaogopa hapa basi wana Shaolin Monks. Na kwa hivyo kwa Shaolin Temple kukatumwa spy. Sikiza, kukatumwa hapa basi spy aweze kuchunguza na kufunzwa tekniki zote na ambazo wanatumiaga, ili wakati na ambapo watakuja kuweza kuona kando hapa basi wana Shaolin na Monks waweze kutumia zile zile teknika. Na hapa ndipo tunakuja kumpata jamaa na aliyestari kwenye horror cinema, jitu kwa jina Kasnavawanga. Kasnavawang mwenyewe ndiye huyu. Kasnavawanga mwenyewe ndiye huyu. General Cinema basi ni Rocky.
I know I'm in the wrong. Then why are you in the wrong? I should have watched my...
Na ndipo aliweza kuitwa hapa basi mtazamaji basi na Abbott. Abbott alimuita Casanova Wanga. Akamwambia sikiza, ujue wewe ndiye yule mwanafunzi na ambaye mimi naamini tena zaidi, na nitakupatia kitu, na kitu namba basi nitakupatia ni mkufu.
Na nataka basi uweze kulinda ule mkufu vilivyo. Na wakati huo huo wana Manchuza wameapa kuweza kumaliza hapa bila shaka basi wana Shaolin Temple wote. Wana Shaolin Temple imesemekana waweze kumalizwa once and for all. Mwanzo wao ni wadedri, na kwa hivyo hawawezi wakapokea orders kutoka basi kwa serikali ya Manchuza. Na kwa hivyo wana Manchuza wameona kitu mzuri ati ni kumaliza basi wale wana Shaolin Temple. Wameona kitu mzuri mtazamaji ni kumaliza wale wana Shaolin Temple, wakidai kwamba na kwati hawa watu ni wadedri upande wa mkono, na kwa hivyo wanatishia serikali basi ya Manchuza, wanatishia utawala wa Manchuza. Kwa hivyo wamalizwe. Na wao wana Shaolin Temple ni akina nani? Wewe igawaje wanamalizwa, lakini naye kabla ya kufa na kufa na wengi. Cheki, toka. Miss. Toka. Kama huyo kumalizwa vibaya tena zaidi. Pepeto na kukatakatwa. Na kudunga dungwa kumalizwa. Wa Mamanchus wanataka kuhakikisha kwamba na kwetu wanashauri na tempo wote, wanashauri tempo wote wameweza kumalizwa na wakaona wakando. Na ndipo walikuja kupata hapa barashika basi barua kube Abbott. Wakati wake basi wa kutawala mtazamaji umeisha. Na kwa hivyo alikuwa ametumiwa barua basi kutomoka, yani kutoka upande wa Taiwan, akifahamishwa wageni wa heshima wataweza kuitwa wakati na ambapo yeye atakuwa anaondoka mamlakani. Sikiza, Abbott ako karibu kuritaya. Na kwa hivyo wageni wa heshima wakatuma barua na wakadai kwamba na kweti wataweza kukuja basi kuweza kuhudhuria sherehe ya yeye basi akiweza kupatia na wadhifa wake kwa mwenye namba basi anataka aweze kumrithi. Alright. Na Mama Chuz wakaweza kupata hapa basi nini? Wakaweza kupata ile barua na wakairarua. Hapa napo kuna gifene, gifene kinakuwaga hapa mtazamaji hapa basi ukipenda zaidi kwa ile Shaolin Temple. Gifene kiko aro zenye wizi. Huyu mtoto alizaliwa kisha time basi akatupwa. Wakati alitupwa akachukuliwa na master na akaanza kutrainiwa hapa kwa Shaolin Temple. Unaona? Akaletwa hapa kwa Shaolin Temple. Sasa atakuwa anafunzwa mambo mdogo mdogo. Sasa hebu imagine mtazamaji, huyo mtoto afunzwe vita tangu akiwa mtoto mdogo stara kama hiyo, alafu uende umchokoze. Hebu imagine akiwa amefunzwa vita tangu akiwa mtoto, yani tangu akiwa mtoto mdogo. Hiyo nayo ni noma. Ni Gefene kikaulizwa unapeleka maji wapi? Nataka kupelekea master. Nataka kupelekea master. Na kumbe kipi kilikuja kupita hapa basi pahali wengine wanafanyia mazoezi. Ai, Gefene chunga kugongwa. Mimi ni Gefene, mimi sijui kama kuna mtu anaweza akagonga Gefene unless yule mwenye anataka migadho. Wewe Gefene kinapita katikati basi mtazamaji ya watu namba basi wanatengeneza zaidi watu nambo hapa basi wanapigana design kama hiyo. Wololo yaye watu nambo basi wanafanya mazoezi design kama hiyo. Punde si punde Abbott. Na unaona sasa wanapigania kile kikombe, cheki. Wanapigania kikombe chake master. Kipi kinasema gaiye, watu wazima wako na ujinga, wacha mimi nikae chini nijiangalilie watu wazima wenye wako na ujinga ya watoto. Mimi ndiye nafaa kuwa na ujinga lakini nyinyi ndiye mko na ujinga. Oh limo, oh limo. Yaani kipi kinashangilia kuona hapa basi basi watu wazima wakifanya ujinga. Punde si punde Abbott. Kipi kuona Abbott, wewe huyo mzee atakagi ujinga nayo kikajificha. Kipi kuona master kilijificha faster faster.
Right.
Huko kinawacheka design kama hiyo wakiletwa juu na master.
Number 3, number 4, come over here.
Na ndipo master aliweza kumuita hapa basi basi number 1 2 3 na 4 na akaweza kuwaita. Akawafahamisha sikizeni.
But you come as well.
Rocky akaitwa, Casanova Wong vile vile akaitwa.
Abbott, it is my wish Rocky becomes the Shaolin Temple's champion.
Master Makosa. Kumbe mtazamaji, nimekufahamisha hapa basi basi master anataka kuritaya na anataka Rocky amurithi.
Just
Lakini sasa kuna watu kama vile kina namba 1 2 na 3 na 4 na ambao wanakuwaga fiti upande wa mkono. Sasa wakati walisikia kwamba na Koti Master anataka Rocky amrithi, wakamuuliza Master,
do you mean in the future to make Rocky the new abbot?
unataka Rocky akuwe the new abbot?
My
Akadai ndio, hivyo ndivyo na ambavyo nataka. Lakini wakamfahamisha Rocky bado hajafikisha ujuzi kama wetu sisi.
Abbot akawafahamisha basi itakuwa ni kibarua chenu kumtrain Rocky.
You're too good. Let's never forget we are Buddhists. His working must come first. Therefore, Rocky is a great choice. He's a good man, and he is the one to be the next abbot. Buddha's name be praised. You have made an old man's heart happy.
Yeah, akafahamishwa ni kweli basi Rocky ni mtu mzuri.
The temple is a holy shrine.
Lakini sasa makosa ni kuwa kung fu yake ni bure tu.
It is if we...
Na kuwa master unahitaji basi kuwa hapa basi wewe ni mdedu upande wa mkono.
Quite correct too, number 3. Rocky may be a decent man.
Yeah, Rocky anaweza kuwa mtu mzuri, mtu mpole, lakini sasa makosa ni kuwa upole wake hauwezi ukasaidia kwa hii vita.
I have absolute faith Rocky can do it.
Lakini Abbot alidai namna gani?
Seeing his kung fu improve.
Kung fu mtu ni kufunzwa, huwaga anafunzwa. Hata nyinyi hamukuwaga mnajua kung fu, si ati mlizaliwa mkijua kupigana.
Champion.
Mlikuja hapa nikawa train, mkawa wadedri venye na ambavyo mlivyo. Kwa hivyo sasa mimi nikiwa kama Abbot wenu, nikiwa kama Abbot, ninamwamulisha mumutrain huyu Rocky hadi siku na basi kung fu yake itakuwa fiti.
Stand up.
Ndio sawa, tuna train wewe Rocky.
Rocky, would you like to start?
Unataka kufunzwa tangu lini? Tuanzie leo. Pigwa kofi. Nasema tuanzie saa hizi kwani hatuna kazi ya kufanya. Hata hivyo basi akafahamishwa kuja uanze mazoezi mara moja.
Have found?
Abbot alikuwa ametazama na akaona basi jamaa wetu Rocky ni mtu na basi akitrain wa kung fu atakuwa mtu mdedri. Sasa mtazamaji, hebu kwanza tazama mazoezi na basi unafanyishwa. Cheki. Hii Mbablikan wanafanya sio ya makamba, ni ya mauswadi. Cheki, ni mauswadi zimefunganishwa na zinazungushwa zungushwa stara kama hiyo. Jamaa wetu arukaruke. Akijaribu achelewe kuruka anakatwa. Ajabu ni kuwa wakati anarukaruka stara kama hiyo, kuna wengine wawili na ambao wanamtandika. Kuna wawili na ambao wanamtandika. Oh, Gifene ndicho kinamhurumia jamaa wetu Rocky. Aish. Rocky, ruka ruka ama ukata vidole Rocky. Pepetwa. Oh, mbona mnatandika huyo mtu hivyo kama ako na deni yenu? Pepetwa mbaya mbovu. Kufunzwa martial art, kufunzwa kung fu, inabidi hapa barishika basi ukuwa umejituma vilivyo. Inabidi ukuwa umejituma. Mwanzo hii sasa mtazamaji ni warm up. Unaona? Hii ni warm up. Si ati ameanza kufunzwa, hii ni warm up. Fafarini uko utakata vidole nani? Ai! Wako chini pepeto mbaya mbovu. Wewe unataka kufunzwa ama hutaki kufunzwa? Rocky kunywa hii uji. Kabua kama unataka kufunzwa wacha kujiagusha agusha. Lakini jamaa wote anawaambia sio kujiagusha, ni kuaguka na aguka. Unaaguka kwani wewe ni mtoto? Oh, uchuke sana hawa watu ni kama wako na nia mbaya na wewe. Oh, ujichuke sana wanaweza wakakumada.
That's it. Let's go.
Hata hivyo basi jamaa tu Rocky akadai yeye ako na hoja ya kufunzwa, na kwa hivyo ikabidi sasa naye vile vile aweze kujituma. Ili kufunzwa mtazamaji, lazima pia wewe uweze kujituma. Mwanzo huwezi ukafunzwa na hautaki kufunzwa. Unaona? Lazima ujitolee na uonyeshe kwamba nakoti hapa basi unataka kufunzwa. Na wakati huo huo Mama Chus wakaletewa barua na wakafahamishwa sasa tuko karibu hapa basi kuweza kuvamia, na kwa hivyo wakafahamishwa waweze kujitayarisha. Oi, spy wetu ametuma barua. Amedai namna gani? Amedai wakati ni mzuri umefika wa kumwangamiza Abbot.
Oh, he's only a youngster. We needn't worry about him.
Ya, na Mama Nchuzo wakadai huyo mwenye nabaye tumetuma akiwa kama spy ni mtu mdedri. Na kwa hivyo mtazamaji, kwa Shaolin Temple kuna msaliti. Unaona? Kuna msaliti na ndiye ambaye aliweza kutuma hapa basi barua kwa headquarter, akadai kwamba Nakweta anataka kumwangamiza Abbot. Akadai kwamba Nakweta anataka kumwangamiza hapa basi Abbot. Wololo yaye. Wakati huo huo, kumbe jamaa wetu alikuwa ameenda kutafuta kuni, na wakati anatafuta kuni akapata kuna dema na hepa akidai kwamba Nakweta kuna watu na ambao wanataka kumpiga kuni. Wai, wanataka kunipiga kuni korapo. Wai, waambieni waachane na mimi.
Sasa jamaa wetu ametoka kutafuta kuni, akasikia ati kuna mtu anapiga duru juu anataka kupigwa kuni. Tunataka kukupiga kuni. Punde si punde jamaa wetu alikuja akawaonya. Wewe, sisi tunataka kupiga huyu demu kuni. Kwa hivyo wewe ukae hapo, uache tumalize kazi yetu. Wewe usikubali nipigwe kuni na hawa watu wote. Alikuja akawavamia Rocky. Alikuja akapepeta hapa basi wale mamanchuza. Unaona? Akatandika wale mamanchuz na akaokoa maisha ya kale kamanzi. Unaona? Akapepeta wale mamanchuza. Na kisha akaokoa hapa basi maisha ya kale kamanzi na ambako kanadai kwamba na kweti kanataka kupigwa kuni cha nguvu. Mnataka kurepu mwanamke wa kazi gani? Eh? Kitu gani hiyo unakuja kuitisha cha nguvu? Wewe ni nini baba? Vavara unakuja ukiwa umepanua mdomo, unakuja kwa vita na mdomo. Sorry. Musake bera Kenya tamu. Nenda kuna. Wakaepa. Unaona? Wale mamanchus wakaepa. Lakini jamaa wetu mtazamaji akaokoa hapa basi maisha ya haka kamanzi. Imagine walikuwa nataka kunipiga kuni ya tekniki wa peke yangu. Oi. Mimi sijui kupigwa kuni ni nini. Mimi najua kutafuta kuni. Na akamwambia fanya hivi, chukua huu mkufu uishi kunikumbuka nao. Kai, asanti, wewe ndio umezuilia nipigwe kuni na watu wengi. So, mimi naweza taka unipige kuni ukiwa peke yako. Alright. Lakini jamaa wetu walifanya branda. Kijana wetu alifanya makosa moja kubwa tena zaidi. Kusaidia yule manzi. Alifanya makosa moja kubwa tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuweza kusaidia yule manzi. Mwanzo huyo manzi hai sio mtu wa kuaminika hata kidogo. Sio mtu wa kuaminika hata kidogo. Wakati huo huo ni wakati basi wamemaliza kufanya mazoezi, ni wakati basi wamemaliza kumeditate, na kwa hivyo kila basi mtu akachomoka kwenda kivyake. Hapa mtazamaji, nimeshakufahamisha basi ni kwa Shaolin Temple. Hapa ni ndani ya Shaolin Temple. Na kwa Shaolin Temple kuna kitu moja na ambayo unafaa kujua, watu hawavaagi skin tight. Watu hawavaagi trouser. Kuna uniform na ambayo watu waga wanavaa mtazamaji, basi pale kwa Shaolin Temple.
It is destined.
Alright. Na ndipo jamaa wetu alikuja akafahamishwa sasa, ujue Abbot amedai wewe ndiye na basi utaweza kumrithi, na kwa hivyo itabidi basi uweze kujitolea vizuri sana kuweza kufanya mazoezi vilivyo. Unaona? Itabidi uweze kujitolea uweze kufanya mazoezi venye na ambavyo basi ilivyo. Na kwa hivyo jamaa wetu anakesha hapa basi akikuandalia mazoezi, cheki. We, anakesha akikuandalia mazoezi.
Fear there'll be more trouble in future.
Rocky ama ukipenda basi jina lake kamili ni Casanova Wonga. Na kumbe wakati huo huo alitumiwa maninja wawili wakuja wamfanyishe mazoezi, cheki. Ametumiwa maninja wawili. Haya, nyinyi ni akina nani? Lakini hawa mtazamaji wametumwa ardhi hizi kuja kumfanyisha jamaa wetu Rocky mazoezi. Unaona? Hii ni kumvamia waone hapa bila shaka basi kama amekuwa akifanya mazoezi. Toka. Wewe Rocky na wale maninja. Aya wewe. Anaona manyuguru za hapa bila shaka basi ya moja kati ya wale maninja. Lakini hawa sio maninja wa huko elimu mtazamaji. Hawa ni wanashauri monk wawili wametumwa hapa na master kumfanyisha jamaa wetu mazoezi. Jamaa wetu kuamua kufunua sura, cheki, funua hiyo, igine, igine. Hiyo. Kwani mmejifunika? Vavara hizi zote. Lakini sasa huyo akateremsha akaitoa. Baada kuitoa jamaa wetu akamjua. Haya kirago. Kwani umeniona? Aya mwaneki kirago na mwaneki wa muthe wa muthe wa muthe wa muthe kumeria kumeria. Wakaepa. Unaona? Wakaepa design kama hiyo. Mwanzo walikuwa wametumwa basi na master.
Okay, what are you doing?
Rocky, unafanya nini bado hujadoze?
First Master.
Master, unajua ni wakati mzuri basi wa kukaa unapiga pigwa basi na kahewa safi. Akaambiwa enda ukadoze, wacha kusema mambo ya kupigwa na hewa safi. Na kisha siku na ambabishi mtazamaji iliyoweza kufuata, wakakuja samoni ya usubuhi. Unaona? Kama kawaida wote ni watu na ambao basi wanamheshimu Buddha. Hawa ni watu na ambao hapa basi wanamheshimu Buddha. Na kwa hivyo wanakuja hapa basi kumwabudu Buddha.
Huku anasema
Again.
Amita Buddha na kadhalika na kadhalika. Wa ala huku akidai hapa bila shaka basi Amita Buddha, Amita Buddha. Na kisha sasa ni wakati sasa mtazamaji, jamaa wetu anakuja kupatiwa hapa bila shaka basi magwanda. Ni wakati anakuja kupatiwa magwanda. Yeye ndiye na ambaye atamrithi huyu Abbot.
That's all.
Ni yeye atamrithi Abbot.
Blessed.
Na kwa hivyo Abbot alikuja hapa bila shaka basi kwake Buddha na akamshukuru na akamwambia Buddha, umekuwa na mimi wakati wote basi na ambao nimekuwa hapa bila shaka basi uongozini, na kwa hivyo mwenye na ambaye nitaweza kupatia mamlaka, nataka pia uweze kumlinda na umtunze vizuri. Na hapa mtazamaji, kuna kama scenery. Ukatazame na ukatazame vizuri tena zaidi. Alright. Na unasikia wana Manchus wako na spy mwenye amejifanya monk. Punde si punde tena mtazamaji.
Now, if you object.
Wakati jamaa wetu basi anakuja kuvalishwa hapa bila shaka basi kupatiwa magwanda ya kazi stara kama hiyo. Wakati sasa anakuja kusukumiwa hapa bila shaka basi magwanda. Punde si punde kale kamazi kenye jamaa wetu alisaidia kalikuja. Oi masa. Masa, kuna mtu amenipiga kuni cha nguvu. Imagine amenipiga kuni cha nguvu.
This is the corner.
Wewe unasema umepigwa kuni, sisi ni wana monk. Hatujui kupigana kuni.
Take the woman out.
Peleka huyo mwanamke nje. Martha akasema goja. Akaulizwa msichana, huyo mtu unasema amekupiga kuni, amekupiga ya kichwa ama ya wapi? Juu sisi tunajua kupigwa kuni ni kutandikwa.
You wait.
Martha akasema sema nyinyi mnafikiria kupigwa kuni ni kitu kingine inafanywa na mtu watu wawili. Okay, hebu tuonyeshe mwenye amekupiga kuni. Amenipiga kuni. Yeah, kaina mimi nilikuwa na macho, yeah. Kabla tuonyeshe ni nani huyo mwenye ako na tabia baya hivyo.
You can tell me if you can see this man.
Ya, tuonyeshe ni nani huyo mwenye ako na tabia anataka kuaibisha Shaolin Temple. Ni nani huyo? Kai, jamaa akajua. Kai, mimi nikukusaidia, nilikusaidia. Mimi sijakupiga kuni. Lakini Mzee alimgeukia jamaa wetu akampiga kofi. Cheki. Kwenda. Kwenda, amenipiga kuni. Akanipiga.
Come on, come on.
Wewe wacha uogo. Akamuuma. Ngoja. Kale mtu mundu mukamuri yani. Kwani huyu mwanamke anakulaga watu?
Have some evidence of this.
Ndio, akona hii mkufu. Wakati alikuwa ananipiga kuni nilichomoa hii mkufu. Master akamwambia, huu mkufu nilikupatia na nikakufahamisha basi uweze kuhifadhi. Inawezaje kwa basi umefanya kitendo cha aina hiyo, Rocky? Lakini Rocky alicheki akaona sasa hapa hata akijaribu kubishana na master itakuwa all in vain. Kwa hivyo kuulizwa kama ni ukweli, yeye alikubali. Ndio master. Master kusikia hivyo akazirai. Sasa mpaka master akastuka, gai, mbona amekubali? Sasa manza amestuka, mwanzo jamaa wetu amekubali. Mimi nataka huyu mtu hata apigwe kuni. Ah, wewe huwezi sema ati apigwe kuni. Ikasemekana jamaa wetu lazima hapa basi aweze kupatiwa the 36 strokes of cane. Makosa. Lazima aweze kutandikwa hapa basi viboko 36 ili ikuwe onyo kwake na kwa watu wengine na ambao basi wako na tabia kama hizo za kuweza kuibisha hapa basi Shaolin Temple. Maskini wa Mungu alisukumiwa vita. Kupepetwa mbaya mbovu. Pepito vididri tena zaidi. Maskini wa Mungu jamaa wetu Rocky. Pepito mbaya mbovu, na yule maza mtazamaji akaepa. Mwanzo anajua ni uongo. Na kisha jamaa wetu akatupa upande wa nje stara kama hiyo. Ajabu ni kuwa Manze hakushughulika na jamaa wetu. Yaani jamaa wetu amekubali makosa mtazamaji na ambayo yeye hajafanya. Unaona? Amekubali makosa na ambayo hajafanya ili kutoa, yani kutoleta hapa bila shaka basi mabishano kati yake na Abbott. Abbott alikasirika akamuita number 1.
One, kneel down. Have it.
Number 1, kneel down. Kumbe mtazamaji, huyu number 1 ndiye yule spy number ametumwa hapa na Manchus, na master akafanya makosa akampatia magwanda ya uongozi.
Makosa. Wana Manchus wakapata mizizi sasa mtazamaji kwa Shaolin Temple. Wakapata mizizi mwanzo sasa kiongozi wa Shaolin Temple ni mmoja wao. Ikiwa na maana sasa mtazamaji yule Abbot akiaga dunia, mwenye na ambaye ataweza kutake over ni number 1. Unaona? Mwenye na ambaye basi anafaa kutake over ni number 1. Naye maskini wa Mungu jamaa wetu Casanova Wong. Casanova Wong amepepetwa vibaya tena zaidi. Kumbe mtazamaji kale kamaze kalikuwa kamelipo hapa basi na Mama Manchus kwenda kumharibia jamaa wetu jina ili afukuzwe, ili number 1 apate nafasi ya kuweza kufanywa nini? Kuweza kufanywa senior abbot. Kwa hivyo manze baadaye akapigwa mshale basi na wale Mama Manchus.
I don't want to die. I don't want to die.
Oh, yes, sitaki kukufa.
It's been 70 years now you...
Huyu naye ni anti yake jamaa wetu basi Casanova Wong. Kaulizwa imekuwaje leo umekuja na dem? Mama ameishi kumwambia jamaa wetu atafute kadem. Sasa jamaa wetu amekuja na dem, lakini huyu dem ako hali mahututi. Huh? Auntie, si unaniambiaga nikuletee dem? Sasa unaniletea mtu mwenye ako karibu kudedi. Kabua wewe unakuwa daktari wa kienyeji, wewe ndiye Dr. Jolly hapa.
Quickly, she's in pain.
Ya, harakisha huyu manza inaonekana anaumia.
But am I?
Kabua lazima nitengeneze dawa.
I'm coming. I'm coming.
Okay, basi wacha nimpatie hapa basi madawa faster faster. Unaona? Wacha nimpatie dawa. Lakini sasa mtazamaji, makosa ilifanyika. Mwanzo number 1 aliamua kuja kumtambaliza master. Aliamua kuja kumtambaliza Abbot.
You me, what are your instructions?
Cheki. Abbot.
Rocky.
Na mtazamaji, Abbot hana habari kwamba na kweti huyu ni msaliti.
That about
Hana habari ati kwamba na kweti huyu kadhaa mtazamaji anajifanya kibali kiara nyewizi, lakini mwenyewe basi ni mercenary na ambaye ametumwa na wana Manchus.
not understand.
Kabua master, unajua wewe ndiye Abbot wetu.
He was.
Tunakuamini na tunafanya kila kitu na basi unatuambia tufanye.
You wished.
Abbot akamwambia that is the wish of the Buddha. Hiyo ndio inakuwa basi mapenzi yake Buddha. Lakini ndipo alikuja akabua master, unajua nimepata fununu ati Mama Manchus wametuma
Was a clever move.
msaliti.
I
Master akasema hapana, hii ni Shaolin Temple.
think
Lakini hapana master.
to
Nani amekwambia ati kuna msaliti? Nani amekwambia kwa Shaolin Temple kunaweza kuwa na msaliti? Master, ni fununu na ambazo nimesikia huku mtaani ati kuna kimsaliti fulani juu. Na sasa kulingana na venye naona wata, huyo msaliti hayuko bali jamaa akatoa misumari. Chunga sana wewe Abata. Mwanzo jamaa alichomoa hapa basi misumari stara kama hiyo. Msaliti ni nani? Ni mimi. Makosa. Wololo yaye. Maskini wa Mungu Abbot. Abbot alivamiwa na unaona hapa basi mtazamaji Abbot amezeeka. Sasa ikawa ni kitanzi. Ikawa ni kitanzi baina hapa basi ya number 1 na huyu Abbot. Lakini number 1 ako na misumari na ambazo ziko na sumu. Cheki. Number 1 ako na misumari na ambayo iko na sumu. Maskini wa Mungu Abbot. Maskini wa Mungu Abbot. Kisha sukumiwa msumari na ambao uko na sumu. Na akaweka kile kitu pahali na ambapo kilikuwaga.
the prince.
Unaona? Number 1 akaweka kile kitu pahali na ambapo kilikuwaga mwanzo. Yeye anataka kumake sure kwamba na kwati hapa basi ameweza kumwangamiza Abbot. Unaona? Hoja yake ilikuwaga ni kumwangamiza Abbot. Na anataka ionekane kama ni kitu ya kawaida. Anataka ikae hapa bishi mtazamaji kama ni kifo cha kawaida. Na kwa hivyo alikuja akamweka Abbot star kama hiyo. Kamwambia hata wewe Abbot umekaa sana. Huh? Miaka 90 Abbot umefikisha. Oi. Abbot amedungwa na misumari mtazamaji na ambayo iko na sumu. Amedungwa na misumari na ambazo ziko na sumu. Maskini wa Mungu Abbot. Oi. Kamwambia kwamba kumbe wewe ndiye na ambaye umemharibia Rocky. Gaidi akamwambia ndivyo hivyo. Wakati wanafunzi wanakuja, what happened?
Msaliti akawafahamisha Abbot.
The abbot has passed away.
Yeah, Abbot ameiaga dunia. Abbot Master! Lakini ndivyo hivyo. Walifahamishwa Abbot is dead and now I am in charge. Makosa. Makosa tena makosa makubwa ndugu brother mpenzi mtazamaji. Aisha, makosa tena makosa makubwa tena zaidi. Wakabua, msiwe na wasiwasi, Abbot amekufa na sisi wote basi lazima tutapitia hiyo njia. Kwa hivyo wacheni kutaabika. Sasa unatuambia tuache kutaabika na venye master alikuwa mzuri. Sasa hata hatujui kama utakuwa Abbot mzuri ama utakuwa aina gani. Hapana, mimi nitakuwa mtu mzuri sana. Kwa hivyo wakatoa heshima zao stara kama hiyo. Wakaweza kutoa heshima zao stara kama hiyo, lakini hawana habari kwamba na kwati Abbot ni kuuawa ameuawa. Unaona? Hawana habari kwamba na kwati Abbot ni kuuawa ameuawa. Haya, naye jamaa wetu basi aliweza kuchomoka hapa bila basi na kale kamanzi. Na kisha hatimaye, hey, goja, mbona unampatia mayai bila chumvi? Huh? Jamaa wetu akaendea chumvi. Lakini baadaye akuja na chumvi, kumbe alienda akakuja na dawa ya panya yenye mama alikuwa amewekewa panya. Wewe na wewe, unawezaje kuja kuweka dawa ya panya ndani kwa mayai? Huh? Dawa ya panya? Ndio nilikuwa nimewekea panya hii dawa zikule. Na unakuja hapa unabeba dawa ya panya. Itawe kimenyaga mukuru.
You better now?
Mrembo unasikia namna gani?
You've been banished from the Shaolin Temple.
Don't say that. I said.
Huku anamuuliza Casanova Wong, itakuwaje bado unanisaidia na ni mimi nimefanya ufukuzwe kwa Shaolin Temple?
Huh?
The man behind
You want some soup? Auntie, have you got that soup yet?
Want to go for a walk?
Na manza kumbe nataka kumwambia ni akina nani na babasi walikuwa wamemtuma.
Did you tell the monk?
I've got to practice. I've got to...
Lakini jamaa watu walikatiza hapa basi zile shughuli faster faster.
You told me to frame you so you could be abbot. I've got...
Akafahamishwa mimi nilitumwa hapa basi na number 1. Mwanzo ndiye namba ilikuwa anataka hapa basi kufanywa abbot. Nimekuibia siri na siri ni kwamba na kwati mimi nilikuwa nimetumwa na number 1. Number 1 ndiye alinituma nikuja nikusingizia kwamba na kwati umenipiga kuni cha nguvu ili ufukuzwe kwa Shaolin Temple naye apate nafasi ya kufanywa abbot. Anti naye akamwambia usiwe na wasiwasi, kama unataka pali pa kupolea sisi tutakaa na wewe. Sasa naye jamaa wetu wakati aliweza kusikia kwamba na kwati number 1 ndiye na baba aliweza kuhusika, alikuja kumfanyia mazoezi. We kijana wetu Casanova Wanga, Casanova Wanga, jina la sinema ni Rocky, jina lake kamili ni Casanova Wanga. We Aish, unasemaga unakosea. Cheki teknika. Tekniki inaitwa Gurutoki. Ambayo anacheza na ile technique, ndugu brother mpenzi mtazamaji, inaitwa Gurutoki. Ai, ni technique ya martial art.
No need to stand on ceremony.
Lakini sasa mtazamaji, makosa ilifanyika sasa pale kwa Shaolin Temple. Mwanzo kiongozi na ambaye ako sasa hapa yeye ni Manchus. Na wana Manchus nia yao ni kumaliza wana Shaolin Temple wote.
Good fighters at this temple, but only the old.
Na kwa hivyo alikuja akadai kwamba na kweti ikiwa kama ni kumuonyesha heshima zake, ikiwa hapa basi ikiwa ni design ya kuweza kumuonyesha heshima zake zenye na ambazo wanafunzi wote basi wa hapa Shaolin Temple wanafaa kumuonyesha Abbot, anataka wapigane.
The two elders are capable, it's true, but they're not that good.
Ya, nahitaji basi kuona vita. Na nataka vita na ambayo itapiganwa hadi mtu mmoja akufe, na ikiwezekana muuane nyinyi wote wawili. Ndio master.
Buddha's name be praised.
Lakini kumbuka huyu ni Abbot. Abbot mtazamaji ni kama general. Hawezi ukaanza atikubishana chenye amesema. Akisema mupigane ni kupigana.
We have made a fair arrangement. You should practice. It is good for you.
Ya, wakafahamishwa nyinyi wawili, nataka mkuje mupigane, mtuonyeshe ujuzi wenu wa martial art. Juu kazi sio tu kukaa hapa mnazeekea hapa mkikuraga chakula ya Shaolin Temple. So, tunataka mtuonyeshe ujuzi wenu wa martial art. Tuone kama nyinyi ni watu na basi mnaweza mkapatiwa vibarua tofauti tofauti. Sasa mtazamaji, ikasemekana wapigane, lakini nia ya huyu gadhe, nia ya number 1 ni wauane. Unaona? Nia ya number 1 ni wauane. Wakaanzana tena.
Maji wanapigana vita ya serious. Mimi nasikia vizuri sana mkipigana hivyo. Kajamaa kanafurahia. Mwanzo kanataka wauane. Wewe, mbona wanapigana na mtu mmoja? Atumiwa watu watatu. Watu watatu. Nasemekana kuongezwa faita mwingine. Ai. Ai. Wewe. Hawa watu watauana. Unajua unabonga na we, mimi ni Abbot. Lakini master watauana, wale watu watauana, ona venye wamepigana. Shida yako ni gani? Ni watu wazima, wacha wapigane. Hii ni binu ya kumfurahisha Buddha. Buddha ameniogelesha akaniambia nataka kuona damu ikimwagika. Yes, mimi ni Abbot. Aish! Sasa maskini wa Mungu mzee alipepetwa mbaya mbovu. Aish! Yaani mtazamaji, huyu Abbot anataka kuona wakipigana wauane. Mwanzo yeye ni Manchus na nia ya Manchus ni kumaliza wana Shaolin Temple wote. Wana Shaolin Temple wote wanafaa kuuawa. Hiyo ndio hapa basi ajenda kubwa ya wana Manchuza. Unaona? Hiyo ndio ajenda kubwa ya wana Manchuza.
Two elders, please forgive us.
Wakafahamishwa hawa wazee wameonekana hapa basi ni watu wazuri, na kwa hivyo tutawapatiana waende wakatrain wanajeshi wa serikali.
Number 2 is hall leader. Number 3 is back hall leader. And number 4 is leader of middle hall.
Na wakapatiwa mamlaka.
Two elders, don't misunderstand. I have a mission for you both. They have replaced you fairly. Two elders, General Ho and General Lee Kwok Ao, keep sending letters requesting we release two experienced monks to teach Kung Fu to their soldiers.
Yeah, kunahitajikana watu wawili wa kufunza wanajeshi basi Kung Fu.
To teach Kung Fu?
Lakini wakadai sisi tumezeeka.
Those three instead. We are far too old. We
Yeah, sisi ni watu wamezeeka. Wakaabua hapana, once a monk always a monk. Hakuna mambo ya kusema ati umezeeka. Utazeeka wakati utazikwa.
Bless you.
Mimi ni Abbot Guy. Kawi Abbot mokorokiwe.
Now for
Yaani unatuma mzee kama mimi niende nikafunzane, akaabua ndio. Kumbe hawa walitumwa waende wakauawe. Si eti wanaenda kufunzana mtazamaji, ni binu yake namba 1. Kwenda kuangamiza wale mamonka. Yeye ni Manchu. Yeye ni mwanajeshi, ni msaliti wa kikosi wana Manchu, lakini sasa ako ndani ya Shaolin Temple. Ajabu ni kuwa yeye ndiye kiongozi sasa, yeye ndiye abbot wa ile Shaolin Temple. Makosa tena makosa makubwa. Na akaweza kumtumia hapa basi general wa kikosi wana Manchus, na wakafahamishwa sasa mnaweza mkakuja kwa Shaolin Temple. Sasa mnaweza mkakuja kwa Shaolin Temple. Mwanzo wakati umefika tuweze kutake over. Wakati umefika basi tuweze kutake over. Shaolin Temple must go down once and for all.
He's the abbot? That's impossible. I don't know. We sent him undercover to Shaolin 3 years ago, and he's been studying as a monk.
Yeah, tuliweza kumtuma miaka 3 iliyoweza kupita. Kwa hivyo amefunzwa, ametrainiwa na sasa yeye ndiye kiongozi. Hawa ni wana Manchus wanadai hivyo.
But Lee is all on his own.
Lakini akafahamishwa huyu msaliti kwa jina Ali, number 1 yani. Ataweza kutandika hawa watu wakiwa peke yake. Akaambia usijali, atawapiganisha wenyewe kwa wenyewe. Sisi tutaenda kufanya kazi ya clearing and forwarding. Unaona? Tutaenda kufanya kazi ya clearing and forwarding. He? Master yenyewe haya haina wasiwasi, basi wewe ndiye general. Kama pia sio mambo nakuwa na general, hii hakuna mambo ati nakuwa general. Hii ni kumaliza wana Shaolin Temple wote. That is our big agenda. Imagine mtazamaji, ati venye serikali inakuwaga na agenda ya kutengenezea watu barabara, ati kutengenezea watu stima. Sasa hawa agenda yao kubwa ni kuanza kumaliza hapa basi nani? Ni kwenda kumaliza wana Shaolin Temple.
Atikisa na maana wana Shaolin Temple wanajua vita kualiko na huenda wakakuja kugeuza serikali.
Men, I want them on standby tonight, ready to attack at dawn, the Shaolin Temple.
Na kwa hivyo ikasemekana kutumwa Mamanchuza. Mamanchuz wakatumwa hapa basi na General Tamwana. General Tamwan akaweza kutuma hapa basi wale Mamanchuza waweze kuvamia mamonka. Wana Shaolin Temple wajichunge na wajichunge tena zaidi, kisa na maana hapa basi Mamanchuz manze wamekuingilia hapa chungu nzima shasha. Wa Mamanchuz wamekuingilia hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, chungu nzima. Na kwa hivyo wana Shaolin Temple bila kutarajia walistukia hapa basi kumezingirwa na wana Manchuz. Makosa. Ajabu ni kuwa kiongozi wa Shaolin Temple
The Qing Emperor of the Shaolin Temple is guilty of sedition, or Shaolin monks.
ni mwanajeshi wa Manchus.
Yes.
Kwa hivyo wakasomewa makosa yao.
Bless you. Stay where you are. Do not resist them. Abbot, we can't let them round us up like cattle.
Lakini badala hapa basi Aba ataambia wanafunzi wake kwanza ati wakae cover, wachukue cover. Aliwafahamisha piganeni, we have to fight them.
To kill. Our temple has a history of hundreds of years.
Lakini wakati sisi hatuwezi tukapigana hapa basi na watu wengi stari kama hiyo. Hawa wanajeshi ni wengi sana. Aba takawaambia mimi sisikiagi Kikuyu. Msijaribu kuniongelesha lugha na ambao sisikii. Nataka mupigane na hawa Mamanchus hadi waachane na Shaolin Temple.
If they...
Na leo anasema hivyo ili wana Shaolin Temple wakipigana na Mamanchus, na juu Mamanchus ni wengi, wana Shaolin Temple watamalizwa wote. Makosa.
No, no, no.
Mnaua watu wetu. Mnakuja kwa Shaolin Temple kisha mnakuja kutuua.
Dear Lord Buddha.
Wana Shaolin Temple hata na wao walicheki wakaona hata na nyinyi mumekuja sana sana. Kama mbaya wacha ikue mbaya. Hata sisi ni wanaume. Hata sisi ni wanaume. Na unaona anajifanya kwamba na hataki vita. Hataki vita wapi na ni yeye amewaita. Kitanze sasa. Wana Shaolin Temple na wao sio watoto. Msidhanie eti mnakuja kupigana na watoto. Hata sisi ni wanaume. Kama mbaya wacha ikue mbaya. Kama ni mbaya wacha na ikue mbaya. Wana Shaolin Temple na wana Manchus. Wana Manchus wanataka kumaliza wana Shaolin Temple atikisa na maana wana Shaolin Temple ni wadedri na wanaogopewa kualiko. Huyo anamuuma masikio kaye korake ndio kawe modo dia nyama we. Kwani wewe ni dia nyama? Are you dia nyama? Mbona unanisosi masikio nani? We! Akina number 2, number 3 na number 4 kukabidhiana hapa basi na wale Mamanchuza. Lakini Mamanchuza wako wengi. Cheki, Mamanchus wako wengi baya mbovu, cheki. Ai, wana Shaolin Temple wakati waliona kumeharibika, hata wao wanajuaga kamguu ni ponye. Unaona? Hata wao wanajuaga hapa basi kuna pahali nafikaga, kila mtu anasema basi kamguu ni ponye. We! Mamanchus wana Shaolin Temple. Ah, nimekufa. Huyu kumbe alijifanya amededi. Unaona ujanja? Huyu akajifanya kwamba na kwetu amededi. Kisha Abbot msaliti.
Yes, sir.
Huyu mwenye wana Shaolin Temple walikuwa wanadhania kwamba na kwetu ni master wao, ni msaliti. Na ndipo hapa basi soja mwenye ni yule mwanamonko mwenye aliweza kujifanya kwamba na kwetu amededi, ndipo alikuja kujua kwamba na kwetu Lee ni msaliti. Huyo akamaliziwa stara kama hiyo.
Take it. Oh.
Ndipo sasa amekuja kujua ukweli wa maneno kwamba na kweti huyu Lee ni spy wa kikosi cha wana Manchus.
Don't worry, Captain. Captain, a few monks got away. Don't worry, they can't get far.
Ikasemekana kuna mamonks na ambao wamehepa.
Oh.
Huh?
So it's you two. The soldiers were chasing us.
Wewe.
We've got to lie low.
Wanajeshi wametuvamia, tutafanya namna gani?
Call me.
Number 4 akawafahamisha hakuna wakati wa kuulizana tutafanya namna gani. Hapa ni tutetee maisha yetu. Mwanzo hawa watu.
Come on.
Okay, na kwani unataka tupigane? Ala, usianze kuniletea. Number 4 akawafahamisha hatuna wakati wa kubishana. Sisi wote tunafaa kupigana na Mamanchus. Oh, ha? Watu wengi hivi unataka tupigane na wao? Unataka tupigane na watu wengi stara kama hiyo?
That's my fault they're all dead.
Lakini jamaa kadai never. We have to fight. Lazima tupigane. Sisi ni wana Shaolin Temple. We don't give a shit, man. Wacha ujinga. Kumbe haka nako mtazamaji wewe. Huh? Abbot. Toka. Sasa huyo anakuja anajifanya ati yeye ni mtu mzuri.
Fighting among
Wewe. Nilisema hakuna mambo ya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Elewa hawa hawajajua kwamba Nakweti huyu ni msaliti. Hawajajua kwamba Nakweti Abbot ni msaliti. Na kwa hivyo
over 100 of our Shaolin monks have already lost their...
oi, wana Shaolin Monk wamepoteza maisha yao watu zaidi ya 100.
If the monks have been united,
Mamanchu zinaonekana wametuvamia bila kutarajia.
you are...
Na nyinyi juu ya kuja kutoa fujo, nataka muweze kupigwa punishment.
You ran away.
Juu ya kuja kutoa fujo ara zenye hizi, lazima mtaweza kupatiwa punishment. Na punishment ni kufungwa vidole. Kufungwa vidole. Kwani kuna kuwa na punishment ya kufungwa vidole? Akaabua ndio. Number 4. Nataka ufunge number 3 na yani number 2 na number 3. Wafunge vidole, hiyo ndio punishment na ambayo nimewapatia. We. Unasikia nimeambiwa na wafunge vidole. Kufungwa vidole kisha kinashikanishwa stare gani? Cheki. Na kumbe hii ni plani huyu msaliti anataka kutumia kuangamiza number 4, number 3 na number 2. Itabidi mjichunge. Sasa unafunganishwa stara kama hiyo. Unaona? Unafunganishwa design kama hiyo. Na majichunge tena zaidi mwanzo mtazamaji, na kufahamisha hii ni plani ya huyu msaliti, anataka kuitumia kuangamiza wote. Mpaka wewe unafungana wewe. Chunga kwanza, wewe ndiye na ambaye utaanzwa na wewe. Ujichunge sana wewe, wewe ndiye na ambaye utaanzwa na wewe. Abota. Nyinyi mnakuja kutoa fujo wakati tunavamiwa. Lakini sasa aliamua kuonyesha na his true colors. Akakata number 4 kumaliza. Maskini wa Mungu number 4 alikatwa koo akamalizwa. Ndipo sasa number 2 na number 3 wakajua huyu mtu sio mzuri. Yaani Vavarai, hata kama wewe ni wewe, akawafahamisha mimi ni captain wa kikosi cha Mamanchus, nilitumwa hapa nikiwa undercover na Mamanchus wangu wamejaa zenyewe hizi.
Don't That's smart.
Kisha ikasemekana sasa kuweza kutayarishwa party. Unaona? Ikasemekana kuweza kuandaliwa party ya hapa Brashka basi ati Mamanchuzi wameweza kutake over Shaolin Temple. Wakati huo huo, kumbe kuna temple, yani kuna hapa Brashka basi monk moja na ambaye aliweza kufaulu hapa Brashka basi kuepa. Licha na kuwa anafuatwa mbaya mbovu. Anafuatwa vibaya tena zaidi. Hawa na wao wanasukumiwa mateso, cheki. Ati mamonka hawakuragi nyama. Imagine unamwagiliwa pombe mtazamaji, unatapikiwa na unatemewa mate. Imagine mtu ana sosi, anakula anakula anakunywa pombe, kisha anakutapikia, anakutemea mate na anakuosha na ile matapiko. Cheki pombe na nyake, kisha mtu anakutapikia. Daiwa utahekera inioro. Nasikia kukutapikia mapua. Mtajua sisi ni wana Manchus. Namba 2 na namba 3 mateso na ambao wamesukumiwa manzeni, mateso ya kuja kuchomoka. Kaa vizuri nikutapikie mdomo. Nataka kutapikia mdomo ama ukule hii nyama. Hata kama we ni monk, lazima utasosi hii nyama. Dorie. Kama nimekwambia sosi. Sosi. Hii nyake lazima utaisosi. Nimesema ukule nyama. Nilalia nyama kado lalia.
Naelewa mtazamaji ni mwana monk na hafai kukula hapa bila shaka basi nyaki. Nimekwambia hii nyama utakula. Hayai. Ni ukulia nyama. Akaiweka kwa mdomo stara kama hiyo. Kabla sio kuweka kwa mdomo, nataka utafune. Mimi nasikia kunyambia mtu masikio. Ai, ndipo sasa hawa namba 2 na namba 3 walimwambia namba 1, sikiza. At least for now tumejua wewe ni msaliti na tutakupatia opportunity moja tu. Utuue saizi uko na uwezo. Otherwise tukitoka hapa manze itakuwa mambo biada.
They were each trying to become the chief. It was a contest, wasn't it? Got the smart room, sir. Well, I can't be fine. Let's all have a drink.
Wakati huo huo sasa mtazamaji, tukuje kuona venye na ambavyo mambo imepotea. Mwanzo kuna moja hapa basi kati ya wale mamonk na ambaye alifaulu kuhepa, na ndiye huyu. Sasa kuja kumtafuta jamaa wetu. Kasikia hapa kuna mtu anakuja. Mawe, gotona, gotona, gotona. Chunga maze. Haya. Wewe. Maze akaamua kumuuma kidole. Wewe. Mbona unataka kunipiga kuni? Wewe na wewe kwani una shida ukifikiria kupigwa kuni?
Don't hit me, that was my hat. No, don't hit me. Come here.
Punde si punde jamaa wetu Casanova Wong. Wewe wachana na huyu mtu. Hey! Na akamuuliza kwanza, kwa hivyo mlikuwa pamoja na huyu dem?
I'm starting to understand now. You two really are friends. What do you mean?
Kwa hivyo wewe ni msaliti? Wakati wana Shaolin Temple wanauawa. Wachana na yeye.
It wasn't her fault. She was fault.
Akaabua Shaolin Temple. Manze kumevamiwa na wana monk wengi tena zaidi wameuawa. Buddha ama ukipenda zaidi hapa basi Abbot vile vile ameuawa.
The old abbot died the next day.
Abbot vile vile ameuawa. Jamaa wetu hakuamini kusikia kwamba na hapa basi mpaka Abbot ameweza kuuawa. Akafahamishwa Abbot ameuawa na wana Manchus wakatake over Shaolin Temple.
Fell into fight.
Imagine wanakunywa pombe ndani ya Shaolin Temple. Wanachinja, wanamwaga damu ndani ya Shaolin Temple. Wanafanyia madhabahu yote ndani ya Shaolin Temple.
Later him.
Madhabahu, yani madhabahu yote wanaifanyia hapa bila shaka basi kwa Shaolin Temple.
You know who he really is? Who is he? He's really Captain Lee of the Qing.
Na msaliti ni number 1. Jina lake ni Captain Lee. Yeye ni mwana Manchu. Ni mwanajeshi wa kikosi cha wana Manchu. Alikuwa ametumwa kwetu kuweza kufanya uchunguzi. Tukamtrain technique zote na ambazo tunajua. Hatukujua kwamba na kwetu kikulacho kinguoni mwako na kikulacho ni kunguni. Ama suya na sigiriri. Jamaa wetu akatokwa na wazimu. Nyinyi mmemteka nyara hapa bila shaka basi mabeshte zetu hii. Lazima tutaokoa. Sasa jamaa wetu wakati walisikia kwamba na kwetu number 1, yani number 2 na number 3 wametekwa nyara, waliamua kuja kuwaokoa. Hawa na wao wanamwagiliwa pombe. Wanamwagiliwa pombe, wanakojolewa, wanatapikiwa. Kwanza hakuna sasa kitu na ambayo inamuudhi jamaa wetu kama kukojolewa. Imagine mtu anakunywa pombe alafu anakukojolea. Na wewe ni mwanaume. Lakini punde si punde jamaa wetu Casanova Wong walikuingilia wakati na hapa hapa bila shaka basi masoja walikunywa tei wakalewa chakari. Na kwa hivyo pia wao wakakuja wakijifanya venye wamekunywa tei. Aga mimi nakwambia ile pombe nimekunywa. Huyu kofia kuanguka akajiekelea nini? Akajiekelea sahani na maspinach. Tumekuja kuokoa. Wewe mbona uko na manyeki kwa kichwa? Mimi nameaga nyeki, nakuweka na nyasi kwa kichwa, ingawaje inamwagika. Oh, tukunywa pombe. Kukunywa. Jamaa amelewa mbaya mbovu. Na kwa hivyo jamaa wetu wakamchukua hapa basi namba 2 na namba 3, na kisha hatimaye wakaamua basi kuchomoka na wao upande wa nje. Yani wakaamua kuokoa maisha yao. Mwanzo sasa hapa it is only the fittest to survive. It is only the fittest to survive. Na kwa hivyo jamaa wetu waliweza kumwokoa hapa bila shaka basi namba 2 na namba 3. Namba 2 akamwambia namba 3, manzi, Mambo ikifika pahali kama hapa, itabidi sasa tuweze kuachana na hii story yote.
We haven't got any energy.
Wame take over Shaolin Temple. Abbot amekufa.
If you left,
Wana Shaolin Temple wengi tena zaidi wameuawa.
leave me alone.
Wana Shaolin Temple wengi tena zaidi wamemalizwa. Na kwa hivyo there is nothing we can do about it. There is nothing we can do about it. Sisi tunaenda basi kivyetu, tunaenda kuishi maisha yetu kivyetu. Kwa hivyo namba 2 mtazamaji na namba 3 wao walichomoka na wakadai kwamba na wanaenda kuanza maisha kivyao. Jamaa akamwambia wachana wao. Sasa ni watu wazima, utashidada ukiwabebereza. Wachana na wao. Mkubwa, tulikunywa pombe wale wafugo wawili wakatoroka. Wakatoroka mkifanya nini? Mkubwa, tulikuwa tunafanya chenye ulikuwa unafanya. Ati nini?
Every
Nataka watafutwe na wakamatwe mara moja.
If you find any monks, kill them. The monks have got to die.
Na wakafahamishwa monks wote wauawe.
Well,
Mamonks wote na ambao basi wako mtaani waweze kumalizwa. Ala, hicho ndicho kitu na ambacho wana Manchus wameapa, kwa maana kweti wana monks wote lazima waweze kumalizwa.
easy for you to say.
Haya, na jamaa wetu basi ni wakati hapa basi wanakuja kufika pale manyumbani Casanova Wong wakiwa na moja kati hapa basi yule monk.
We might
Enyewe jamaa alikuja akamuita jamaa wetu akamwambia sasa, enyewe imefika pahali hawa watu wajue hata sisi ni wanaume.
around here.
Lakini akafahamishwa hauwezi ukapigana na wao ukiwa peke yako. Huwezi ukapigana na wao ukiwa peke yako.
If we have to restore the Shaolin. Okay, I'll go and round them up.
I'll go too.
You stay here. You started this. You're not to be trusted. Lucky.
How is my dog?
Bas. Yule monk akadai anataka kuja kumchallenge sasa huyu msaliti. Anataka kuja kumchallenge hapa bila shaka basi ukipenda zaidi huyu msaliti. Na sasa kama kuna mtu na ambaye ni wazimu mtazamaji, ni huyu number 1. Ukisikia akiitwa number 1, si ati anaitwa number 1 for nothing. Hapana, ni wazimu. Ukikaona kamekonda design kama hiyo, ile kukauka kamekauka mazina kuambia hujawaiona. Number 1 ama ukipenda Captain Lee wa kikosi cha wanamanchuza.
Ready to fight?
Wewe kujeni mfanye mazoezi. Hapana, kaa hapo kulegalega. Toka. Na ni mazoezi anafanya lakini anawagonga wao. Anawatandika vita na ni mazoezi wanafanya. Guy, huo ni upanga hii. Right on time. Wewe msaliti wewe. Akaabua ndio mimi ni msaliti. Utadu? Mimi ni msaliti sikatai. Utafanya nini? Nitakutandika mpaka watu wenu wakukatae. Nani? Kuja kama unataka tupigane. Basha. Ba ba basha. Msaliti. Ni mdedri.
You're no match for me.
Akaabua wewe uweze ukapigana na mtu kama mimi. Nini? Jaribu kujikausha lakini wapi, msaliti ni mdedri bana. Wala la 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 la. Msaliti ni mdedri. Msaliti ni mdedri baya mbovu. Wewe.
So you might go.
Ha? Toka. Maskini wa Mungu. Aish. Anavunjwa anavunjwa hadi nyama. Imagine mtazamaji, ukivunjwa nyama. Unapigana na mtu mdedri anakuvunja hadi nyama. Mfupa ndiye huwaga inavunjika. Lakini sasa huyu anakuvunja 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 hadi nyama. Wa! Msaliti ni mdedri. Huyu alitandikwa aka lose control. Anaenda kusimama anapata ameketi. Akienda kusimama tena anapata amelala. Guy, yani wahora nginya ndarigwo ni uria njũĩ. Umenitandika nikasahau na kila kitu yenye najua. Kisha
You want to take revenge for them? You're making a big mistake.
kabua kucheza na wana Manchus, you are making a very big mistake. Guy. Jamaa amepigwa vita mpaka haamini kwamba na kati yeye ni mwanaume. Wacha sasa mtazamaji, naye kijana wetu Casanova Wong baada ya miezi kadha wa kadha akuje kutembea pale kwa Shaolin Temple.
Akapata Shaolin Temple yote mtazamaji hapa basi iliwachwa na sasa hivi ni mahame. Cheki. Sasa hivi mtazamaji hapa basi Shaolin Temple inapolea design kama hiyo, kumepandwa kukapandwa hadi bangi, mihadarati imepandwa ara zenyewe hizi. Wow. Wana manchus. Wana manchus. Haya ndio madhara na ambayo basi waliweza kuleta hapa kwa Shaolin Temple. Haya ndio madhara na ambayo basi waliweza kuleta hapa kwa Shaolin Temple. Wameharibu kila kitu. Sasa hivi Shaolin Temple mtazamaji inapolea design kama hiyo. Hoi. Casanova Wong manze hakuamini ati kwa Shaolin Temple kuna pandwa hadi mihadarati. Oh yeah. Yaani mtazamaji hapa mtashika basi uwezi ukaamini kwamba na kwa hii ni Shaolin Temple. Cheki venye na ambavyo kuna farara. Kumekaa ni kama msitu, pahali kulikuwa kunafanyiwa mazoezi, sasa hivi kunakaa kama msitu. Kumekuwa mahame. Unaona? Kumekuwa mahame. Mwanzo kuna polea hapa mtashika basi kama msitu. Oye yai. Maskini wa Mungu jamaa wetu Casanova Wong sasa anashindwa oye. Yaani hapa ni pahali tulikuwa tunaita hapa basi temple. Sasa hivi kuna polea design kama kumepandwa hadi mihadarati. Kwanza kitu na ambayo inamuudhi ni kwamba na kwete hapa ni kwa Shaolin Temple. Shaolin Temple, Shaolin Temple. It is a temple. Mwanzo wao wanamwabudu Buddha. Na sasa hivi kumepandwa hadi mihadarati. Casanova Wong alikuja akamwambia huyu monk, manze, hata hawa na wao wana Manchus wamekuja sana sana. Hata hawa wana Manchus manze wamekuja sana sana. Wow. Mitungi na babasi walikuwa wanatumia kuhifadhi maji ya ardhi hizi, sasa hivi iliwekwa kamnyweso. Fire wewe, kamnyweso haka. Pole pole, pole sana Buddha. Lakini ndipo jamaa wote walikumbuka kuna technique na babasi inajulikana kama vile Drunken Kung Fu. Kuna technique na babasi inajulikana kama vile Drunken Kung Fu. Na kwa hivyo akajitibu basi kale kamnyweso. Mwanzo mtazamaji, wacha nikufahamishe kitu moja. If you want peace, you better prepare for war. Ukitaka amani, itabidi basi ujitayarishe na ukuwe tayari kwenda kupigana. Mwanzo jamaa wetu alicheki akaona sasa never. Hawa wana Manchuzi hivi ndivyo walifanya, wakaangamiza wana Shaolin Temple. Na kisha tumebasi sasa hapa basi Shaolin Temple yenyewe basi inapolia design kama hii. Jamaa wetu alicheki akaona never. We gotta fight them hata kama ni nini. Na kwa hivyo baada ya kukunywa hapa basi kamnyoso, akaanza kutraina the Drunken Kung Fu. The Drunken Kung Fu, Drunken Kung Fu. Na hii technique mtazamaji hapa basi ni miongoni mwa zenye na ambazo zinaogopewa tena zaidi. Hii Drunken Kung Fu ni moja kati ya Kung Fu na ambazo basi mtazamaji zinaogopewa tena zaidi. Casanova Wong, kijana wetu Casanova Wong akaanza sasa kukuandalia mazoezi cheki. Ana train technique na ambayo inajulikana kama vile Drunken Kung Fu. Bash. Ala. Mwanzo anajua vizuri. If you want peace, you gotta prepare for war. Bash. Si ati amekuwa mwenda wazimu? Si ati ni wazimu mtazamaji zinamshuka. Hapana. Hakuna wazimu zinatoka ndani yake.
I'm not.
Ni hasira na ambazo jamaa wetu Casanova Wong ako nazo.
Never admits that he's drunk.
Sin!
Kumbe huyu naye alitemewa pombe. Oi, budha budha. Kumbe mtazamaji, yule Gefene mwenye namba hapa bila shaka basi anapoleaga hapa, yani mwenye alikuwa hapa bila shaka basi kwa Shaolin Temple. Amini usiamini, kwa hiyo miezi yote na ambayo imepita, kipiki na kuwaga tu huku mtaani. Oh. Lucky. Lucky. Sikiza venye kinaitana.
Over there, come to. Stop, stop.
Lucky. Lucky. Ni kipi ni kifene. Kifene kinajua mwanaume ni wajua na Mungu. Unaona? Mwanaume anakuwaga hapa basi basi kazi yake ni kujikausha mwanzo. Wenye tuna babasi anaweza akategemea ni jua na Mungu. Na kwa hivyo ruweza kuchukua hapa basi basi yule kifene.
Good morning.
Na kisha hatimaye wakampeleka kwa anti yake jamaa wetu Casanova Wonga. Unaona? Wakampeleka kwake anti yake Casanova Wonga.
I'll go to the temple. Thank you. I will go with you. Okay.
Shamchu! Shamchu!
Huh? Oh? No more water.
Oh, no water?
Go get some water.
All right.
Haya, jamaa wetu Casanova Wonga akaamua basi kwenda kutafuta hapa bila basi maji. Unaona? Akaamua kwenda kwa kisima kutafuta hapa bila basi ukipenda zaidi maji. Wow.
Sit with me. I'll tell you.
Na unaona huyu kipii mtazamaji ni monk. It doesn't matter kama yeye ni kipii. What matters is that he is a monk. Kumbe punde si punde wana manchuzi wakawa wanapita.
Captain.
We, pale tunaona kuna kipina ambacho ni kimonk. Huyo kipia malizwe. Imagine mamanchuz hawana huruma, wanataka kumwangamiza hapa bila basi mpaka huyu kipii.
Oh, he's not a monk.
Huyu kipii ni monk. Ikasemekana akamatwe. Mama akakatakatwa. Watu wote namba walikuwa garo zenye wizi wakapepetwa, wakadungadungwa, wakakatakatwa, wakamalizwa kinyama. Wakati jamaa wetu Casanova Wong anarudi, hivi ndivyo na ambavyo alipata mastuation. Yule manzi amemalizwa, anti yake ameuawa na kipii. Kipii, imagine mtoto mtazamaji, mtoto na ambaye hana hatia aligongeshwa chini akapasuliwa kichwa. Mtoto mwenye hana hatia, mtoto na ambaye bado hajajua ubaya na uzuri, manze aligongeshwa chini akapasuliwa kichwa. Sasa hichi ni kitendo na ambacho kilimfanya jamaa wetu Casanova Wong kutokwa na wazimu, akiimagine kitendo na ambacho kimefanyiwa mtoto. Huyu ni mtoto eh. Mumemfanyia sara kama hiyo nyinyi bas mutapenda. Muko wapi nyinyi? Jamaa watu anakuja bio bio sasa. Anakuja bio bio kijana watu hapa bila basi Casanova Wong. Wewe.
Captain, we done.
Captain, haka kamutu kanajifanya eti kanajua vita. Wacha tukaonyesha venye katatengenezwa. Ikasemekana hapa bila shaka basi jamaa aweze kuundwa. Jamaa wetu aundwe. Casanova Wong. Lakini ako na hasira. Lakini itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi hapa bila shaka basi wewe Casanova Wong. Mwanzo hasira ni hasara. Hawa watu ni wengi na wako na masilaha na hauna. Toka. Casanova Wong. Casanova Wong. Kama huyo kamata vunjwa, gongeshwa chini. Kijana wetu Casanova Wong. We! Hasira na ambazo wako nazo mtazamaji, na kuambia hujawahi ona. Toka. Akiwa na machungu sasa jamaa wetu Casanova Wong. Wakati huo huo wana Manchus na wao
We tried to destroy the Shaolin 3 times before this. But now you have been successful at last. The Emperor will reward you. Thank you very much, my lord.
Walikuja wakamfahamisha msaliti, umefanya kazi mzuri sana, na kwa hivyo Emperor atakupatia zawadi.
Yes. Reporting, sir. All the men are on standby. Move them out. Just carry out my orders, and tomorrow escort the Shaolin relics here. Yes, sir.
Ikasemekana zile Shaolin zingine na ambazo mtazamaji zimeweza kusalia zenyewe hizi zitavamiwa na wana Shaolin Temple wote watauawa. Mwanzo ajenda kubwa ya hawa wana Manchus ni kumaliza hawa wana Shaolin Temple. Wana Shaolin Monk wote lazima basi waweze kumalizwa. Shaolin Temple zote lazima basi hapa basi ziweze kumalizwa. General akaweza kuleta ripoti.
Captain, I want you to take charge of these fine fighting men.
Captain
Tomorrow you will lead the escort. Now I understand you had this already planned.
akaambiwa sasa hapa basi ni wakati wako wa kuweza kumaliza chenye na ambacho umeanza. Tunasikia kuna watu kadha wa kadha na ambao basi wameweza kusalia, na kwa hivyo itabidi basi uweze ukabidhiane na wao vilivyo.
The rest, you will be bringing them in. I guarantee their safety with mine. You may ride, brother. Sir,
Na kwa hivyo General
your good health.
wa kikosi basi cha wana Manchus
Thank you, my lord. Your health.
akampatia hapa basi akamkulisha kiapo design kama hiyo yule msaliti. Kisha wakachomoka sasa hapa basi wakiwa wamevalia design kama hiyo, wanataka kwenda kumaliza hapa basi wale wana monk wote na ambao wamesalia. Wana monk wote na ambao sasa wameweza kusalia lazima wamalizwe once and for all. Kumbe naye jamaa wetu Casanova Wong alikuja kutafuta namba 2.
Master, at last I found you. Where's second master? Where is he?
Alikuja kutafuta hapa basi namba 2 na namba 3.
Quiet. We don't use those Shaolin names anymore.
Akaambiwa siku hizi hatutumiagi hizo majina za Shaolin. Mimi naitagwa Kiroga na huyu naye anaitagwa Gikugi. Ati Kiroga na Gikugi. Hizo ni majina mlitoa wapi? Wakadai siku hizi huwaga tulishabadilisha majina. Lakini wakafahamishwa we have to fight for Shaolin Temple. Oh! Ha! Sisi tuko na kazi ya kufanya nani? Kutuambia ati twende tukapiganie Shaolin Temple, huo ni ujinga.
Face the facts.
There is no need of fighting a losing battle. Hakuna haja twende kwa vita tukijuaga vizuri sana tutatandikwa. Na jamaa wetu akawafahamisha sasa, mimi nataka kwenda kuua number 1. Akaambiwa huwezi ukaua number 1. Mwanzo number 1 ni mdedri kukuliko. Pengine watu kama sisi tuweze kumwangamiza number 1. Oh, jamaa wetu akawafahamisha sasa, bas. Ili mjue mimi na mimi ni Kemoda. Ili mjue mimi na mimi ni Kemoda. Wacheni niwaonyeshe.
Brother tells me never to give up hope. If I'm to save Shaolin,
Nyota yangu inasema kwamba kwa sifai ku give yani ku give up.
I can...
So ili kuonyesha kwamba kwa naweza nikampepeta namba 1, kwanza nitaanza na nyinyi. Jamaa wetu akafanya makosa. Casanova Wong alifanya makosa mwanzo. Huyu namba 2 na namba 3 ni watu wa dedri kama yule msaliti, na yeye hajafikisha ujuzi hapo, lakini sasa aliamua kuonyesha kwamba na yeye ni mdedri. Maskini wa Mungu aliwekelewa vita. Oh, kimuona. Eh? Juzi tulikuwa tunakutrain, sasa unataka kupigana na sisi. Ke! Mwanaume ni kujikausha. Ah, mwanaume ni kujikausha eh? Okay. Ukatuguthondekei. Kuja tukutengeneze ndio uache kusema ati mwanaume ni kujikausha. Ra. Toka. Casanova Wong. Chunga sasa Casanova Wong namba 2 na namba 3 wamekasirika. Pato moja.
You afraid to...
Guy, mbona mnanitandika kama mko na hasira na mimi? Wacha ujinga nani? Ala. Ke! Sogwa. Sasa walitandikwa wakajam.
Yaani ndugu hii tukuacha alafu uanze kututandika cha ubaya. Sasa maskini wa Mungu jamaa wetu Casanova Wong alipepetwa mbaya mbovu. Kai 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 kai. Hiyo ni tumbo yangu mazi unapita nayo. Casanova Wong toka. Maskini wa Mungu, mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe, maskini wa Mungu. Lakini si ati wanamtandika mtazamaji ati kwa sababu kuna chuki. Yeye anataka kuonyesha kwamba na kwete ametosha kwenda kuvamia na hapa basi na yule msaliti. Lakini wao na wao wanamwambia kama huwezi ukatutandika, kama hauwezi ukatutandika tukiwa wawili, ina maana hauwezi ukamtandika yule msaliti. Mwanzo msaliti ni mdedri kutuliko. Kwa hivyo there is no need of fighting a losing battle.
While I live, I'll fight.
Nini? Mimi najua mwanaume ni kujikausha. Kwa hivyo wewe ni kagumu eh? Wewe ni kagumu. Maskini. Casanova Wong. He, akakubali. Kuna pahali mtazamaji vita inafikaga mazee, inabidi unakubali. Hala. Kwanza huyo nakasirika. Sasa nikatandika mpaka huu mlango hala. Lakini wakati huo huo enyewe sasa mtazamaji, namba 2 na namba 3 walianza kufikiria, what the hell are we doing man?
Up and down.
Huyu kijana tunafaa kumsaidia. Mwanzo he's one of us. He's one of us. Kwa hivyo tunafaa kumsaidia.
I'm gonna sleep.
Wakati huo huo jamaa wetu hapa bila shaka basi mtazamaji aliweza kukesha stara kama hiyo kinyeshewa, lakini siku bishi na iliyoweza kufuata. Ebu sasa tukuje kuona venye na ambavyo mambo itapolea. Kijana wetu Casanova Wong
Rocky!
akiwa mtaani, kumbe alikuja akapatikana hapa bila shaka basi na wana Shaolin disciple kadha wa kadha, na babasi walikuwa wanapita ardhi hizi. Kajamaa kamekauka mbaya mbovu.
Rocky!
Rocky, mimi wajeli niwaambie ile vita nimetandikwa. Nani amekutandika? Wako huko upande wa ndani. Huyu ni mmoja kati hapa bila shaka basi ya mamasta na ambao waliweza kufaulu mtazamaji kuweza kujificha.
Elder,
Abbott wakaulizwa, yani badala mumsaidie huyu kijana, nyinyi mnakuja kumtandika.
only been away for...
Aibu kubwa sana. Okay. Kama anakuja kutuambia ati anaweza akatutandika, lazima tumfunze adabu. Anafaa kujua sisi ni masinia.
Tried to fight, but it was hopeless against so many.
Yeah. Sisi ni wachache sana na hatuwezi tukaenda kupigana hapa bila shaka basi vita dhidi ya watu wengi stara kama hiyo.
We ain't never met again. No need.
Lakini waliambiwa nyinyi ni waoga.
Have you begun?
Nyinyi ni waoga. Mnawezaje kubali kutandikwa hapa bila shaka basi na mtu kamoja msaliti? Enyewe maze akawaambia nyinyi ni wanaume wa aina gani? Ha? Mimi natakaga mwanaume mwenye anatandikwa anakufa ili namtabua. He? Ati mtu akufe azikwe ili umtabue. Yaani maze anajaribu kuwaonyesha kwamba na kweti they have to fight.
A few of us left now. What use are we against all the Ching? You have been trained in Shaolin martial arts. It's your duty to fight as long as you can.
Yeah, you have been trained the Shaolin martial art. Not only a normal martial art, but Shaolin martial art.
You're ruined.
Kwa hivyo mko na uwezo wa kupigana. Kwanza wakasema huyu mwanamke ndiye alikuja kuleta hizo shida zote huku. Huh?
I can stop at least one Ching soldier.
Maza kada ni kweli, ni mimi niliweza kusababisha hizo taabu, lakini sasa now I am here to avenge.
Shaolin bell is ringing. It is calling you to be...
Mwanzo hata baada ya kuwafanyia kazi walikuwa wanataka kuniangamiza.
Yes.
Hata mimi nataka revenge. Sasa wakauliza, huyu naye mwenye amekauka hivi ataenda kwa vita kweli?
I heard him too. Number 3, number 4, do you hear the bells?
Master akawafahamisha, we have to fight.
To save us.
It doesn't matter ni wangapi, but we gotta fight them. Manze alijikata shingo stora kama hiyo ili waache kushida wakimwambia kwamba na kweti hapa bila basi ndiye namba iliweza kusababisha vita.
No.
Inakanogo nako. Mimi Nimeona wacha nikufe. Juu hii dunia wanaume wana shida wakitaka kunipiga kuni cha nguvu. Na imagine hii kitu ni yangu. Wanataka kunipiga kuni cha nguvu. Wacha niendage. Unake karathumbũrwo nĩ rugari. Kwani anasumbuliwa na joto au namna gani? Jamaa wetu akadai, it is time to reclaim the Shaolin Temple. It is time to reclaim Shaolin Temple, na tutafanya hivyo hata kama sisi ni wachache namna gani. Hata kama sisi ni wachache design gani, we gotta go and claim Shaolin Temple. Waliharibu Shaolin Temple na sasa tutaenda kuwakuta. Basha. Ba ba basha. Nami sasa mtazamaji, nakuambia kama unasikia hujakaa fiti, itabidi uchukue ma possessions. Mwanzo, it is now or never. It is now or never. Mwanzo wana Shaolin Disciples, wana Shaolin Disciples hata hapa basi kama ni watano peke yao, wamedeclare sasa kupigana na hawa wana Manchus. Nyinyi wana Manchus, nyinyi mkakuja na kisha timu hapa basi mkaweza kuvamia Shaolin Temple. Nyinyi na mnakuja kutugoja hapa basha.
Therefore,
Msaliti mwenyewe ndiye huyu.
what do you hope to do?
Akaabua sasa, hata kama mmekuja mkiwa watano, mtafanya nini? Tuliua mamia. Nyinyi watano mtatufanyia kitu gani? Basha. Toka. Sasa mtazamaji, ilikuja kuanguka kitanzi ya zenye hizi. Kulikuja kuanguka kitanzi. The five Shaolin disciples against the Manchus. Why? Toka. Mamanchus. Leo hii mtapenda. Leo hii Mamanchus mtapenda hakika. Toka. Wewe. Aish, chunga sana jamaa wetu kasa na bawanga. Vile vile Mamanchus. Abana machezo. Toka. Toka. Na wewe weka kinga na kisha pata moja na kisha wacha ujinga na nirbabwa. Kisha wewe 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 nini? Mutapenda. Toka. Tunataka huyu msaliti shasha. Huyu msaliti ndiye na ambaye tuko na hoja na yeye shasha. Huyu msaliti atapenda. Alisababisha kifo na vifo mingi tena zaidi basi za wana Shaolin Disciples. And now it is payback time. It is payback time. Ra. Toka. Wewe wana Manchus leo hii wanaona moto. Kai, kwani hawa watu wamekula ubaya? Sio ati kukula ubaya, hakunaga ubaya tuko nayo, ni vita tunajua. Lakini huyo alipepetwa hapa bila shaka basi uswadi kama hizo star kama hiyo basi na yule msaliti. Msaliti ni mdedri. Msaliti hapa bila shaka basi ni mdedri tena zaidi. Moja kati hapa bila shaka basi ya wale wana Shaolin Disciples akapepetwa uswadi kumalizwa. Mwingine vile vile kamatwa kuvunjwa kichwa. Msaliti ni wazimu huyu. Wewe. Akaonekana sasa na namba 2. Bas. Namba 3 maliza kazi manzo kuja tupige huyu mtu kolabo. Toka. Huh? We. Osa. Toka. Patwa moja. Ki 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 ki. Hiyo ni yako lenda kuhugura. Patwa spearhead na kisha kwenda kuamuka kafanya soma na kisha kichwa. Patwa ya kifua. Msaliti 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 kitu gani?
Maskini wa Mungu naye namba 2 akakanyangwa baya mbovu. Woi, namba 2 chunga kumalizwa. Namba 2 chunga kumalizwa. Msaliti amekuwa wazimu. Toka. Hoi, kumbe namba 2 maskini wa Mungu alivunjwa spinal cord. Na kisha msaliti akaamua kuhepa. Msaliti kuona kumeharibika, aliamua kuhepa. Hamsa Kibira Kenyatta makada ya Jogoo Road moja kwa moja kuamua kuhepa. Ameamua kuhepa. Toka na wewe. Kisha kamsaliti diko hako. Kebera kakaamua kuhepa. Lakini jamaa wetu Casanova Wang alimwambia avaya, there is no uming chiraro. Wewe ndiye msaliti. Wewe ndiye ulisababisha kifo cha wana Shaolin disciples.
If you want the Shaolin relics, they're here.
Basha.
Not good enough.
Hata wewe nitakuua. Msaliti anamwambia jamaa wetu Casanova Wong, hata wewe nitakumaliza. Lakini Casanova Wong alimwambia forget and forget. Basha. Toka. Ha? Na kwani siku hizi umeharibika? Sio ati kama siku hizi nimeharibika. Niko na hoja na revenge. Toka. Osa. Ha? Tiga kwegorokia, gutiri gĩa kwegorokia, si ati uanze kukuja kwa vita uanze kujifanya wazimu. Pigana vita vavarai, wacha kujifanya wazimu. Kijana wetu Casanova Wong. Toka. Wekwa kando, lakini wapi anajikausha kujikausha. Wekwa kando tena. Toka. Unaruka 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 unarukia nani? Hayae. Unataka kunipeleka na Lieng? Jamaa wetu akakumbuka Drunken Kung Fu. Basha. Drunken Kung Fu. Shaolin versus Manchu ikuwa bishiri kwenye kipindi cha Lala Salama. Kumbe huyu wakati aligongwa kichwa, mtazamaji, wakati aliweza kugongwa hapa bila shaka basi full body pia maso zake za kifua zikashikana. Na jamaa wetu anatumia Drunken Kung Fu. Msaliti utapenda. Msaliti kama saizi kwanza uko na injury, kama saizi uko na injury ya kifua utapenda. Kiki kiki kiki, maana hii guthitwo goto nimegongwa kipara, toka kupasuliwa kichwa. Budha huyu ni msaliti na anafaa kumalizwa. Ni msaliti na anafaa hapa bila shaka basi kumalizwa. Kisha wakaamua kuchukua hapa bila shaka basi vitu za muhimu za Shaolin Temple, na kisha hatimaye waende basi wakaanze hapa bila shaka basi Shaolin Temple. Mwanzo ilikuwaga imeharibiwa. Casanova Wanga akachukua hapa bila shaka basi vitu za muhimu basi za Shaolin Temple, na wakaamua kuweza yani kuanza ya hapa bila shaka basi ile Shaolin Temple wana Manchuza, na wakafahamishwa sasa kumeharibika. Mwanzo wana Shaolin Temple wamerudi in full force. Casanova Wanga kasalia star kama hiyo, msaliti akamalizwa, Mamanchuza wakadai basi vita itaweza kuendelea, lakini hata hivyo Shaolin versus Manchuza, aha, dakika ni za mwisho mwisho.